Karibuni katika maabara hii, na katika eneo hili tuna mashine ambayo inahusika katika uchunguzi wa vitakasa mikono. Vitakasa mikono kwa jina la Kiingereza hand sanitizers, ni sehemu au ni aina mojawapo ya vipukusi kwa maana ya antiseptics ambayo iko katika kundi la kuua vimelea vya bakteria au vimelea vinavyosababishwa na virusi. Kwa hiyo mashine hii inatathmini na kuangalia ubora kwa kiwango cha pombe au alcohol iliyomo ndani ya kitakasa mikono. Kama tunavyoiona ni mashine ndogo, sio kubwa sana, lakini inafanya kazi kwa kutumia mvuke kuondoa kile kiwango cha pombe, na pia kinakusanywa katika kifaa hiki, na baada ya hapo hatua za kupima kiwango cha pombe kilichomo kwa kutumia alcohometer kinafuata. Kama utakavyokuja kuona mtaalamu atakavyokuwa anaeleza wakati anaendelea na shughuli ya uchunguzi wa takasa mikono, tutaona hatua zote za matumizi ya hiki kifaa. Mashine hii ina miezi kama 8 toka imenunuliwa na imeshaweza kufanya kazi kwa sampuli zaidi ya 90 za vitakasa mikono.
Na ufanisi wake ukoje?
Ufanisi uko vizuri kwa sababu tunapima kwa kulinganisha na standard. Kwa hiyo tumeweza kujiridhisha kabisa kwamba mashine hii ina uwezo wa kupima kiwango cha alcohol kwenye vitakasa mikono, au hata kama ni sampuli nyingine inayoweza ikawa na pombe ndani yake kwa maana ya alcohol, bado kifaa hiki kinaweza ikafanya hiyo kazi ya kugundua kiwango kilichomo cha pombe au alcohol kwa kutumia alcohometer.
Na standard ni zipi ambazo zinatakiwa ili
Standard zinazotumika katika upimaji inaendana na kile tunachokipima. Kwa hiyo kama ni pombe kwa maana ya alcohol, tutatafuta standard ya ambayo ni ya pombe, kwa maana inajulikana kiwango cha pombe kilichopo. Kwa kama ni 70% kwa mfano, vitakasa mikono havitakiwi viwe chini ya 60% ya alcohol. Kwa hiyo tutachofanya, tutatengeneza kiwango kinachofahamika cha alcohol na kisha tutakipima kwa utaratibu huo huo, na tutalinganisha na sampuli yetu ambayo pia na yenyewe tutaipima kwa utaratibu wa aina hiyo hiyo kulingana na njia ya uchunguzi ambayo tunayo. Kwa hiyo majibu yatakayopatikana hapo tutajiridhisha kwamba kweli sampuli yetu ina kiwango kinachotakiwa kwa kulinganisha na kiwango cha standard ya alcohol ambayo tayari tulikuwa tunajua kiwango chake.
Majibu yake yanaweza kupatikana baada ya muda gani?
Sorry.
Baada ya muda gani majibu yanaweza kupatikana kutoka?
Asante. Mashine hii inafanya kazi kwa dakika 4. Kwa dakika 4 tunakuwa tumemaliza kuweza kuchuja kile kiwango cha alcohol tunachokitaka. Na baada ya hapo kwa kutumia alcohometer tunaendelea na upimaji. Kwa hiyo ndani ya dakika kama 6 tunaweza tukawa tumeshapata majibu ya sampuli yetu.
Kabla hapo mlikuwa TMDA mchunguzi sampuli za vitakasa mikono? Hapo kabla mlikuwa mchunguzi ama upekee wa hii mashine sasa inakuwa ni nini kwa Tanzania?
Okay. Uchunguzi ulikuwa unaweza kufanyika kwa kutumia kifaa kingine kinachoitwa refractometer. Lakini hii mashine ni nzuri kwa maana kwamba inarahisisha kazi katika uchunguzi wa vitakasa mikono. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa maana ya event ya utumiaji, hii mashine Ni nzuri kuweza kutoa au kuchuja kiwango cha alcohol kinachokuwa kwenye sampuli. Ya hii mashine iliyokuwepo kabla ambayo ni refractometer, ufanisi wake pia sio yuko vizuri, ila kulingana na demand sasa, hii mashine iliagizwa kabla ya corona. Kwa hiyo useme ilikuwa coincidence tu kwamba ilikuja na baada ya muda tena kwa kuta kwamba kuna tatizo la corona.
Sema labda niongezee hapo, kama ambavyo tulisema hii
Lakini uhitaji kwa maana ya vipukusi, bado kuna mashine kama moja kubwa ambayo inahitajika, ambayo sasa hiyo ni gold standard, kwa maana kwamba yani ukishapima hapo unaweza ukapata na vitu vingine. Kwa mfano hii ni kweli napima, lakini napima toto jumla, sawa. Lakini hii mashine GC, gas chromatograph, kwa sasa hivi hatuna, lakini kwa mpango huu wa maabara hii kuwa ya vipukusi tutahitaji kuwa nayo hiyo GC ambayo ni gold standard, inapima vipukusi karibu vyote.
Okay, katika upimaji wa sanitizer wateja wenu wakubwa ni akina nani
Yes.
wateja wakubwa wa sanitizer ni kina nani?
wanaokuja kufanya?
Wateja wa sanitizer wengi walikuwa ni wajasiriamali wadogo wadogo hawa, lakini pia na viwanda ambavyo vinatengeneza hizi hand sanitizer.
Sasa kwa huo upande wa kanda ya Ziwa.
Kwa kanda ya Ziwa walikuwa wajasiriamali,
Pia wapo wajasiriamali, hata Bugando sio wana hand sanitizer yao wenyewe.
hata Bugando wanazo.
Bugando Hospital wanatengeneza karibu kila taasisi.
Ugonjwa wanaendelea kwa sababu bakteria hawafi, virusi hawafi katika matumizi hayo. Kwa hiyo kupitia ubobezi utakao kuwa nao, tunatarajia maabara hii itakuwa na uwezo wa kuleta majibu na kusaidia afya ya jamii, kwamba wananchi waweze kupata huduma stahiki, lakini pia kuepusha na magonjwa baada ya kubaini ubora wa vipukusi vitakavyokuwa vinatumika katika vituo vyetu vya huduma za afya.